J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni tetesi za usajili zikiwa zinachukua nafasi bado, ikiwa dirisha dogo la usajili limefungwa tangu tarehe 15 mwezi huu mwaka huu, lakini tunaona baadhi ya wachezaji wakiendelea kuchukua nafasi ya vichwa vya habari katika peji za michezo hapa ndani na nje, nikimaanisha kimataifa. Clement Mzize, vichwa vya habari katika peji kubwa za michezo Afrika ndio ambavyo vinazungumzia zaidi usajili wake kwenda vilabu vikubwa, ofa ambazo zinatumwa Young Africans, lakini Young Africans wakiwa wanazipangua. Hapa chanzo changu cha habari ni Mwanasport katika peji yao au tunasema website yao, kile ambacho wamekiandika kuhusu Clement Mzize, ofa ambazo zinakuja ndani ya Young Africans, lakini wamekuwa wakiona umuhimu wa mchezaji huyo na kuzipangua. Habari inasema kwamba Yanga inashuka uwanjani jioni ya leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kukabiliana na MC Alger ya Algeria katika mechi ya mwisho ya kundi A ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku thamani ya mchezaji wa timu hiyo Clement Mzize ikizidi kupanda. Mzize anaongoza kwa mabao kwa Yanga katika msimu huu hadi sasa, inadaiwa akiwa amevitoa mate vigogo vya soka Afrika ambavyo vimekuwa vikituma ofa kwa mabosi wa klabu hiyo ya Jangwani ili kunasa saini ya mchezaji huyo, lakini bila mafanikio yoyote. Nyota huyo amekuwa na kiwango bora tangu atue Yanga akiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, kisha akinolewa na Miguel Gamondi na sasa akiwa na Sead Ramovic. Kutokana na mchango wake uwanjani akishirikiana na wachezaji wenzake, tunaona talent yake inazidi kuwa kubwa sana. Inadaiwa kwamba hadi sasa wakati wa dirisha dogo la usajili la Tanzania likiwa limefungwa, kuna ofa tatu za maana zimetoa mezani kwa Yanga, ikiwemo ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca ya Morocco iliyokuwa tayari kutoa dola milioni 1 zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania, huku Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na USM Alger ya Algeria nazo zikitoa ofa ambazo zimekuwa ndogo kulinganisha na ile wa Morocco waliorudi kwa mara ya pili. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa ofa zimekuwa zikiingia kwa kuongeza dau, lakini hakuna uamuzi wowote kwa sasa wa kumuuza mchezaji huyo chipukizi. Miezi minne iliyopita kupitia Mwanaspoti, wao wanasema kwamba waliripoti kuwa ilisemekana Yanga wamemsainisha Mzize mkataba mpya kimya kimya unaomfanya endelee kusalia ndani ya klabu hiyo kwa miaka miwili hadi 2027. Mmoja ya vigogo ya Yanga waliwahi kukaririwa na Mwanaspoti akisema kuwa kama kuna timu inataka kweli huduma ya mshambuliaji huyo, basi haraka haraka inabidi itoe kiasi cha dola milioni 1 zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania, na kwamba watamruhusu haraka aondoke akaitumikie klabu hiyo pale ambapo watapotoa kiasi hicho cha fedha. Wakati fulani pia ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe aliwahi kuzungumza na wanahabari akisema kwamba Wydad wamekuwa kigonga hodi mara kwa mara Yanga ili kumtaka Clement Mzize, lakini uongozi umekuwa ukichunia ofa hiyo. Lakini siku ya jana alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, nikinukuu kauli yake, alikuwa akisema kwamba leo naweka wazi kuwa timu yoyote itakayomtaka mshambuliaji wa timu yetu Clement Mzize walete bilioni 20, iwe ni Wydad au la, na kama ikitokea itakayofanya hivyo tutampeleka. Mechi ya mwisho dhidi ya Waarabu akiwafunga thamani yake itapanda zaidi, alisema Ali Kamwe wakati akizungumza na waandishi wa habari. Lakini tuziangazie rekodi za Clement Mzize ambazo zimekuwa ni balaa. Mshambuliaji huyo alitokea katika timu ya vijana ya klabu hiyo ya Young Africans. Amekuwa akiboresha rekodi zake tangu aanze kuitumikia timu hiyo ya wakubwa, kwani msimu wa kwanza alimaliza akiwa na mabao 5 huku ule wa pili akifunga mabao 6, lakini huwa sasa amepindua meza mapema, kwani raundi ya kwanza tu ya msimu amefunga mabao 6 akifikia rekodi ya msimu uliopita, rekodi ya kwake mwenyewe ambayo alikuwa ameiandika. Hata hivyo kimataifa nako imekuwa ni vizuri sana kwake, kwani mechi 5 alizocheza Yanga hatua ya makundi amecheza 3 sawa na dakika 225 akifunga mabao 2 dhidi ya TP Mazembe ambao walichezea kichapo cha bao 3-1, mbali na mabao 3 aliyofunga katika mechi ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika msimu uliopita mchezaji huyo alinyakua tuzo ya mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambao sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup kwa kufunga mabao 5 na kuiwezesha Yanga kutetea ubingwa katika msimu wa 3 mfululizo kwenye mashindano hayo ya CRDB Bank Federation Cup. Huyo ni Clement Mzize Na hizo ndio ofa ambazo wamekuwa wakizipokea ndani ya Young Africans, lakini Young Africans wamekuwa wakizichunia kumwachia Clement Mzize kutokana na talent ambayo yuko nayo, na Young Africans wanaona kabisa Clement Mzize atakuwa na mchango mkubwa ya kuwasaidia kufikia malengo yao. Kwa update kama hizi endelea kuwa nasi, lakini subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.